Tokeo la majumba kuporomoka limekaririka katika nchi yetu ya Kenya, na kwa kupitia data ya NCA, National Construction Authority, wanasema kuanzia 2009 mpaka 2019 ni buildings 86 zishaporomoka, zishaanguka. 86, imagine. Pale kuna arwah, jamani, kuna roho zinaishi mule ndani, kuna vitu vya watu, kuna masalih mbalimbali zinapotea. 86, si idadi ndogo hii. Na narudia, ni 2009 mpaka 2019. Hakuna kuanzia hapo 2020 mpaka mwaka tulioko ndani yake 2026. Lazima idadi itakuwa imeongezeka zaidi. Na ya kusikitisha zaidi, NCA wanasema 35%, asilimia 35 ya haya majumba makubwa yako katika risk ya kuanguka. Ya Latif, hii ni one third, ni namba kubwa sana, asilimia 35. Taib, inasababishwa na nini? Utafiti unaonyesha kuwa ni khiana katika vifaa vinavyotumika vya ujenzi, haswa haswa simiti na vyuma. Sasa iwapi itkani katika kusimamisha jengo? Rudi uende ukaangalia al-Imara al-Islamia, ni somo linasomeshwa mpaka katika ulimwengu wa kimagharibi, Europe na Amerika, namna gani Waislamu walikuwa na ibdai na uhodari katika kujenga. Nenda leo wewe ingia katika YouTube, uende ukasearch Al-Masjidul Umawi ulioko Syria, uangalie maajabu. Kasearch Qubbatu Sakhra, nenda katafute kuhusu Masjid As-Sultan Hassan Cairo, nenda katafute mpaka hivi zama za karibuni Baitu Suhaimi, utaona maajabu katika ujenzi. Yani watu walikuwa mbali sana katika fani ya kujenga, lakini imekwenda wapi hiyo itqani iliyokuwa kipindi kile mpaka leo inasomeshwa katika nchi za kimagharibi? Mbona leo inakosekana kwetu? Kwa sababu akhlaqiyat al-amal zimekosekana, zile tabia za kazi. Huwezi kuwa na itqani ikiwa unafanya khiana. Huwezi kuwa na itqani ikiwa unasema uongo. Huwezi kufanya itqani ikiwa unaiba. Sasa ikiwa katika kila mjengo kuna mikokoteni inayotoka usiku ikiwa imebeba vyuma na simiti, sio kwa anayejenga pengine hakutoa thamani, la, pengine ametoa thamani kamili, lakini kuna khiana inayofanywa na mafundi, wanaiba vyuma na simiti. Na mara nyingine ni yule mjenzi mwenyewe, kwa sababu ataka kupata faida iliyo kubwa, anapunguza vile vitu vinavyotakikana kutumika katika ujenzi kama ule ama jengo kama lile. Mwisho wake inapelekea wapi? Inaporomoka, inaingiza watu katika hatari maisha yao.